Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli maarufu Baba Kamila.
E bwana, upo kwenye siku ya Simba, yani wanaita wenyewe Simba Day. Ulichokiona kwenye mchezo wenyewe wa leo na matukio mbalimbali ambayo yamefanyika leo, kwako kuna kitu kipi ambacho kimeendelea ukiwa hujakiona na ukilinganisha na siku ya wananchi?
Yaani kitu ambacho nimekiona mambo ni yale yale kama tulivyofanya sisi, sema tu kwamba wenzetu wameboresha kidogo, wamejitahidi kuboresha kidogo, wameweka shamla shamla zile zilikuwa nyingi. Na wapongeza kikweli, wamejitahidi, sema ndio hivyo, yani dakika 90 za mpira zimewaangusha.
Kwa matokeo yaliyotokea kule Nigeria, mmefungwa tena goli 1-0 na mmeondolewa kwenye mashindano. Una matumaini kwamba Yanga sasa ikirejea kwenye ligi inaweza ikafanya vizuri labda na kuchukua ubingwa ili ipate nafasi tena kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa?
Kiukweli Yanga tuna timu nzuri. Sema tu kwamba hatujapata muda mrefu wa kukaa sehemu moja kuunga timu. Ila kwa timu nzuri tunayo timu nzuri na mashindano tumetolewa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, lakini haikuwa bahati yetu. Na nahisi yani kwamba kwenye kombe la kawaida, ni kwenye kombe ya nini ya Tanzania bara tutajitahidi, tutachukua ubingwa kwa sababu tuna timu nzuri, wachezaji wazuri. Ina maana kwamba tukikaa sehemu moja, timu ikiwa sehemu moja tutafanya vizuri. Na imani hiyo.
Leo umekuja kwenye Simba Day, haukupata adha yoyote kutokana na namna ambavyo umevalia?
Nimekuja kwenye Simba Day na furahi, ndugu zangu wamenipokea vizuri. Nimekaa VIPB ya Yanga, nimeishi nao vizuri, tumeshangilia. Kikweli nimefurahi kwa sababu mimi ni mwanamichezo, napenda sana michezo na tumefungwa Nigeria ni kitu cha kawaida, nashukuru. Lakini kwa hapo uwanjani kweli nimefurahi, nimeenjoy, na kama sasa hivi mpira umeisha na uli nyumbani fresh, yani amani.